Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie tu huko sehemu sahihi, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kitu gani tumekuletea leo. Na michezo ya klabu bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa mwezi huu tunategemea itaanza kutimua vumbi, ambapo timu nyingi zitaanza kukichafua siku ya tarehe 11 Februari ya mwaka huu, ambapo pamoja na timu hizo ni Simba itakayoweza kucheza dhidi ya Orlando Athletic Club. Najua utakuwa una maswali mengi na ukihitaji kujua historia fupi ya Orlando Athletic Club, mambo gani imefanya, mafanikio yake, nafasi yake katika ligi, lakini pia imefika wapi kwenye michuano ya kombe la shirikisho au kombe la klabu bingwa Afrika. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, naamini utapata kile ambacho unahitaji kukijua. Kwanza, Orlando Athletic Club katika upande wa ligi huu inapatikana katika nchi ya Guinea ambayo imeanzishwa mwaka 1995 huku ikiwa na mafanikio mpaka sasa, ina mafanikio ya kutosha. Kwanza tukiwa tunaangalia kwa msimu wa 22-23 katika ligi yao ambayo wanaiita Ligi A Pro, League One Pro, ni Horoya Athletic Club ambayo inaongoza katika ligi hiyo kwa pointi 29 ikiwa na michezo 13, lakini pia ikifuatiwa na Afya kwa pointi 25 na michezo 13, lakini pia ikifuatiwa na Kisio Kafu ikiwa na pointi 23. Ukiwa unaangalia kwa haraka haraka kwa michezo mitano iliyoweza kucheza, imeweza kushinda michezo miwili na kupoteza michezo miwili, lakini pia kutoa suluhu ya mchezo mmoja ndani ya michezo mitano ya mwisho ambayo Horoya Athletic Club imeweza kucheza kwenye ligi ya kwenye muda wa miaka 22 kuelekea 23. Lakini pia tukiwa tunaangalia kwa upande wa CAF Champions League tunaweza tukaona kwa mwaka 22-23 yupo katika group stage ambapo yuko kuna kundi pamoja na Raja Casablanca, Simba pamoja na Vipers. Lakini kwa mwaka 21-22 aliweza kuishia pia kwenye upande wa group stage ambapo aliweza kuwa yupo Raja Casablanca, Amazulu FC pamoja na AFC Setif, ambapo mwaka 20-21 aliweza tena kuishia kwenye group stage ambapo alikutana na Kaizer Chiefs, Wydad pamoja na Petro Luanda katika upande wa Champions League. Lakini kwa mwaka 19-20 aliweza kufika kwenye first round ambapo aliweza kutolewa na JS Kabylie, lakini mwaka 18-19 alifika kwenye quarter final alipoweza kutolewa na Wydad Casablanca. Lakini pia kwenye mwaka 17-18 pia aliweza kufika kwenye upande wa quarter finals ambapo aliweza kucheza na Al Hilal na mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila bila, lakini penalty waliweza kutolewa kwa 0-4, kwa hiyo waliweza kukosa penalty zote. Lakini mwaka 2016 2017 waliweza kufika first round na waliweza kutolewa na Esperance kwa goli moja kwa ushindi. Mchezo wa kwanza uliweza kumalizika kwa 1-3, lakini pia mchezo wa pili uliweza kutamatika kwa 2-1, hivyo ikawa ni aggregation ya 3-3 na wakaweza kutoka. Lakini mwaka 15-16 waliweza pia kuishia kwenye upande wa first round ambapo Zesco United waliweza kuwatoa hawa. Lakini mwaka 13-14 waliweza kufika second round ambapo waliweza kutolewa na CFC Sfaxien. Lakini mwaka 11-12 waliweza kufika tena kwenye first round walipoweza kutolewa na MFSF, na mwaka 99 waliishia kwenye first round. Lakini mwaka 19 mwaka 20 waliweza kufika kwenye semi final ambapo waliweza kukutana na Pyramid na waliweza kupokea kichapo cha goli 2. Mwaka 16-17 walifika group stage ambapo walikutana na SuperSport United, TP Mazembe pamoja na Mama Hunal, na huo ndio rekodi fupi za klabu hii ambayo inaenda kukutana na Simba hapo siku ya Februari 11 mwaka huu, na tukashuhudia kabumbu safi ambayo tunategemea kuiona. Ikumbuke tu kwenye upande wa ligi yao inashika namba 1 kwa pointi 29 ikiwa na michezo mitano, michezo miwili imepoteza, michezo miwili imeshinda na mchezo mmoja wa mwisho umeweza kutoa suluhu. Lakini tukiwa tunalinganisha na upande wa Simba kwenye michezo mitano ya mwisho imeweza kupata michezo yote kwa kushinda, na sio kushinda tu, kushinda magoli mengi. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kabumbu safi siku ya tarehe 11 majira ya saa 1 ambapo Horoya atakuwa akimkaribisha Simba kwenye uwanja wa nyumbani hapo Guinea. Uwanja wao una capacity ya kubeba watu 25,000. Kwa hiyo ukiwa unaangalia ni kama mara mbili ya uwanja wa Taifa, maana uwanja wa Taifa unaweza kubeba watu 60,000. Kwa hiyo uwanja wa Horoya Athletic Club basi ni mdogo kwa uwanja wa Taifa mara kama mara mbili, na imeweza kupata mafanikio makubwa kulinganisha na muda ulioanzishwa na mpaka sasa inaongoza ligi. Msimu uliopita pia Inadai imeweza kuchukua ubingwa, lakini pia mpaka sasa bado inafanya vizuri, na ukiangalia rekodi yake ya Champions League bado pia sio mbaya, imekuwa ikijitahidi kufanya vizuri kwa miaka mingi, kwa maana ukiwa unaangalia kuanzia mwaka 2011 12 mpaka leo imekuwa kila mwaka inashiriki kwenye mashindano haya, hivyo inaonyesha namna gani kwamba inakuwa kwenye nafasi nzuri kila msimu, lakini pia inakuwa inafanya vizuri kila muda, kwa maana kushiriki tu kila siku inakuwa ni nafasi ya kuonyesha namna gani una kikosi bora kwa upande wa wachezaji wako na ligi yako pia. Nikwambie tu itakuwa ni simulizi fupi ambazo zitakuwa zikiendelea kutoa ufafanuzi juu ya mechi hii ya Simba dhidi ya Horoya Athletic Club. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hapo chini kuna neno subscribe, ukimaliza neno hilo utakuwa umekuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie usiache kusubscribe, kulike na kucomment, na sisi tutapita nazo comment zako kila siku. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Until next time, bye bye.